Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Baada ya kupata taarifa za kifo cha Ruge ambaye ni mkurugenzi wa Clouds, ujue taarifa ambazo zilikuwa zimethibitishwa kabisa tuliweza kuzipata kwa kupitia tweet ambayo aliweza kuitweet Rais John Pombe Magufuli ambaye alionyesha kuguswa na kifo hichi hapa, na kiukweli watu tofauti tofauti waliweza kuonyesha hisia zao kwa kuposti clip ambazo zilikuwa zinamuonyesha Ruge, clip ambazo zilikuwa zinaonyesha taarifa za Ruge kupoteza maisha. Pia wasanii kibao sana wameweza kuonyesha hisia zao za kuguswa na tukio la Ruge. Kiukweli tumeweza kupokea taarifa ambayo sio nzuri kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu sehemu moja tu ambayo kiukweli tuwaga tunapata taarifa na tunaweza tukawafikishia na nyie ni kupitia kurasa zao tofauti tofauti za Instagram, Twitter na sehemu ambazo ni sehemu ambazo kiukweli wasanii wengi waga wanazitumia ili kuweza kufikisha taarifa zao. Sasa kwa upande wa WCB hapa tunamwongea Diamond Platnumz, kiukweli mpaka sasa kwenye ukurasa wake wa Instagram hajaposti chochote ambacho kinahusisha taarifa za kifo cha Ruge, na hata tumeangalia pia, tumejaribu kupitia pia ukurasa wa Instagram wa Harmonize, na yeye pia amekaa kimya kuhusiana na ila hapa tukio ambalo kiukweli limetokea na ni tukio kubwa sana. Sasa bado tunajiuliza kuna tatizo gani hapo katikati, kwa sababu moja kati ya sehemu kubwa sana wanaitumia wasanii ni Instagram, ni page ya Instagram ambapo wanatumia kutoa taarifa, kutoa pole zao, kutoa kitu chochote ambacho kiukweli kinakuwa kimetokea, waga wanatumia kurasa hizo ili kuweza kufikisha taarifa na kuonyesha kabisa kwamba wameguswa. Na ni kawaida kabisa kuona taarifa ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa Instagram kwa wasanii hao hapa wakubwa. Sasa mpaka sasa na tunaweza kushangaa kabisa ni tatizo gani ambalo linaweza kusababisha Diamond Platnumz, Harmonize asiposti chochote kuhusiana na kifo hichi hapa cha Ruge. Ni moja kati ya taarifa ambayo tumeweza kukufikishia wewe kwa sababu sio nzuri na sio kiungwana, na sisi tumeona tukusogezee kwa sababu sisi kazi yetu ni kukupa zile taarifa ambazo zinaendelea kupompa huku kwenye mitandao ya kijamii, na ni moja kati ya kitu ambacho kimetugusa sana hata sisi kuona kwa nini Diamond Platnumz kama mwasisi, kama mwanamuziki ambaye ameendelea kufanya vizuri nchini Tanzania hajaonyesha kuguswa na taarifa hizi hapa za kifo cha Ruge Mutahaba, ili hali Diamond Platnumz aliwahi kuongea na kusema kwamba ameweza kupitia kwenye mikono ya Ruge Mutahaba na hata aliweza kupata show yake ya kwanza ya Fiesta. Ruge Mutahaba alimsaidia yeye kupata ile show ya Fiesta ya kwanza ambayo kiukweli Diamond Platnumz anakiri kwamba ndio show ambayo ilimfanya yeye aweze kupata matangazo, aweze kupata kazi kwenye makampuni tofauti tofauti na watu waweze kumuona kwamba yeye anafanya vizuri katika muziki na kuweza kumpa kazi na kumwamini. Sasa mpaka sasa tunashangaa ni kwa nini hajaguswa na hichi hapa kifo cha Ruge Mutahaba. Hata kama ameguswa, basi ujue sehemu kubwa ambayo waga wanaitumia ni kurasa za Instagram, na huku kwenye kurasa za Instagram toka jana mpaka sasa hajaweza kuposti chochote. Sisi tumeweza kukusogeza hii hapa kubwa, na wewe pia uweze kutoa maoni yako kuhusiana na kile kitu ambacho Diamond Platnumz pamoja na Harmonize wameweza kukifanya na kutokufanya kuonyesha hisia zao kupitia kurasa hizo zao za Instagram. Ni Planta Media, na tunakukumbusha tu uendelee kuwa karibu na sisi kwa sababu tunaendelea kufuatilia kwa ukaribu tukio hili hapa ambalo limegusa Tanzania nzima la kifo cha Ruge Mutahaba. Usisahau kusubscribe na kutani on notification ili kuendelea kupata hizi hapa update ambazo zinaendelea kupompa hapo kila siku.